Watu wamechimba madini, wamesafirisha kupeleka Marekani kule. Wamarekani tushangaa sana sisi wa Tanzania. Yaani mgodi wa Kiwira waheshimiwa, yalichimba madini yakapelekwa kule. Izali ilivyoanza kuja kubumburuka ndio ikaonekana wanajifanya wanaanza kufuatilia fuatilia. Wamarekani wakasema sasa nyinyi waheshimiwa, haya madini yameshasafirisha yamefika Marekani. Sasa ina maana turudishe tena. Waheshimiwa, ndio neti hizi ambazo mnaona zimegawiwa kila nyumba na kondomu ni sababu ya madini. Viongozi wana akili, wana matope kweli kweli waheshimiwa. Yaani watu hawana akili kweli kweli. Tunaposema viongozi wetu wameshindwa kufikiri, akili zao zimefika mwisho. Tuseme kwa hoja. Yaani kuna mtu mwingine anasema anaipenda CCM. Unasema kwa nini? Anatoa toa macho. Mwambie, yaani mtu anaposema mimi ninaposema naikataa CCM, naikataa kwa hoja. Mgodi wa Kiwira ule mheshimiwa niwasemee kwa kifupi. Yaani walichimba madini mengi wakapeleka Ulaya. Madini yale walipoona wapinzani wameanza kupiga piga kelele, wakajifanya wameunda tume iende Marekani kuchunguza. Mimi nilikuwa kwenda nimeanza chuo kikuu kipindi kile. Walifika kule Marekani wakasema, jamani, ninyi mmekuja kwa sakata la madini, sasa tumesafirisha tumeleta. Lakini nyinyi sina tatizo la malaria kule, si matatizo la magonjwa, mna tatizo la ukimwi na malaria eh? Walipokuwa matope akasema ndio. Akasema basi sasa kwa sababu hiyo madini myaache, lakini katika mkakati wa kupambana na malaria Tanzania tutawaletea neti za kutosha na kupambana na ukimwi utaletea kondom. Una akili na matope wewe? Unakuja leo unawahadaa wa Tanzania, unasema wewe utaleta mabadiliko. Mabadiliko gani wa Tanzania? Tuseme hayo, lakini haitoshi. Naomba kwa sababu ya na haitoshi. Ninakuja kwa mgombea urais Mheshimiwa Dr. Magufuli. Anasahau hata sera zake, anaanza kusema Magufuli kwa change. Anaona wazimu mheshimiwa. Mambo haya ajabu kweli kweli. Yaani ni kwamba tuseme kwa hoja. Mimi nasema kwa nini Magufuli hafai? Na sababu zangu zifuatazo na nyingine bilioni zitabakia. Magufuli hafai kwa sababu zifuatazo waheshimiwa. Tukumbuke kwamba Magufuli huyu huyu akiwa katika serikali yake ndiye ambaye anapita saizi anajinadi kwenye mkutano wake kwamba anasema yeye alipokuwa waziri wa ujenzi amejenga barabara zenye urefu wa kilomita 21,839, kitu ambacho waheshimiwa ni uongo mkubwa sana. Yaani anachosema yeye tu kwamba barabara za halmashauri za manispaa hizi katika Tanzania ndo amejenga nyingi zinazokidhi kilomita hizo. Waheshimiwa, ni uongo. Watafiti juzi juzi wanapita wanakwambia kwamba barabara za halmashauri zilizojengwa ni kilomita 16,238. Hizo zingine yani alijenga bajeti na wamelamba. Asitoe macho aseme ukweli. Wamelamba. Magufuli huyu huyu alikwenda kule Mwanza bomoa bomoa yake na sifa sifa zake, kiongozi mkurupukaji hana akili. Alikwenda akabomoa sheli za watu watatu, wakampeleka mahakamani wale watu. Serikali imelipa bilioni 800 na inadaiwa bado bilioni 19. Serikali, Magufuli huyu huyu alibomoa sheli za watu wa Mwanza. Watanzania kweli bado mnasahau? Ni tena ni huyu niseme Magufuli huyu huyu ndiye ambaye akajifanya yeye ndio anazidi kutunisa tunisa mbavu, anatumia nguvu kuliko akili, matope kweli kweli. Akakamata meli ya Wachina ile, mmesahau. Serikali ikalipa bilioni 900 na bado inadaiwa deni la shilingi bilioni 9 nyingine imeahidi kulipa mwakani. Jamani, Magufuli bilioni 900 ametia sana kukamata meli ya samaki ya watu ya Wachina. Serikali imepeleka mahakamani, wamepeleka wawakilishi mahakamani, wamesimama na Wachina, wanatoa tu macho, wameshindwa kujitetea, ikaonekana ni kesi, wamelipa bilioni 900 na bado tunadaiwa bilioni 9 kwa sababu hiyo sakata. Watanzania mnasahau kweli? Jamani, mnasahau kweli kweli? Magufuli huyu huyu nyumbani kwake Chato, jimbo la Chato kule, barabara mbovu kweli kweli. Amekwenda kwenye mkutano, wananchi wanamwambia, mheshimiwa, barabara hizi mbovu namna hii. Anawaambia yeye ni mbabe, Magufuli yeye ni mbabe kweli kweli, lazima tumkatae kwa hoja. Anasema kule Chato kuna ndege fulani wanaitwa buzu. Akasema kama nyinyi mnaona barabara hizi mimi bado natekeleza. Sasa kama mnaona mna haraka nazo, basi mkakusanye mavi ya buzu mtengeneze rami. Kwani ni rahisi huyo? Yaani ni hovyo waheshimiwa, tuseme ni hovyo. Yaani tuseme katika historia Magufuli ana miaka 20 bungeni. Haya mambo ya ufisadi yote yameanza kutokea. Hata siku moja Magufuli huyu huyu hajawahi kusimama bungeni hata siku moja akaonekana akisemea ufisadi wa aina yoyote. Na ukiona mahali popote Magufuli alinyoosha mkono bungeni kuwahi kutetea hoja za ufisadi wote ulio kujitokeza, niambie mimi nitakupa zawadi. Tafuta popote. Kama leo kusema Magufuli amenyoosha mkono bungeni, sasa hajawahi hata bungeni kunyoosha mkono kutetea ufisadi huu. Leo anasema anataka kuwa rais, mkurupukaji huyu asiyetaka ushauri huyu. Sasa tupeleka machakani waheshimiwa. Yaani mwenzake alipotufikisha hapa, ametufikisha kwenye giza kweli kweli. Ametufikisha kwenye giza kubwa. Mimi nawaambia Watanzania wenzangu, tunaposema tunaikataa CCM, tuikatae kwa hoja. Yaani kuna mtu mwingine anashindwa vya kusema. Yaani mimi nasikitika sana. Kuna watu fulani wakuta wanashinda kwenye vilabu viko hapo vina nyasi nyasi. Amelewa masaa 24, amevaa nyuma ya shati imeandikwa sijui Sixtus. Amelewa yani, aisee Mungu wangu. Yaani unamuona na akili kweli kweli huyu.
Unalewa siku nzima. Mtu mwingine anakuta wewe nini? Mimi si vizuri. Amelewa siku nzima. Jana wamepewa mapombe wanalewa, hawasemi mambo ya msingi. Watanzania wenzangu, mimi niseme hivi kwamba kuna masuala ya msingi sana kuzingatia katika taifa hili. Kama watu wote wanataka mabadiliko, tumuunge mkono Edward Lowassa. Magufuli anatudanganya eti Magufuli for change. Tuseme Magufuli anajifanya yeye ni mtaalamu, amesoma kemia, amesoma fizikia. Kwenye fizikia ukisoma kuna kitu kinaitwa law of motion, kuna kitu kinaitwa force. Yaani ile kanuni nasema huwezi kusukuma kitu ukiwa ndani ya kitu. Hivi Magufuli yupo ndani ya mfumo wa CCM. Ataendaje tena kuibadilisha serikali yake? Atageuka mafisadi wenzake wote. Atawaweza muongo mnafiki huyu? Hawawezi. Tuseme kweli. Hawawezi, tuseme kweli. Hivi vijana, haya niseme labda nimetumia nguvu, nimetumia lugha ya kisayansi kidogo. Vijana wenzangu, hivi wewe ukipanda ndani ya gari, unaweza kulisukuma gari ukiwa umekaa ndani ya gari? Hii ni unafiki jamani, tuseme siasa hizi zinapita na wakati waheshimiwa. Yaani anasema nitaibadilisha, nitawakimbiza mafisadi, nitawafunga. Aliwahi kumfunga nani? Atamfunga nani? Tuwakatae watu hawa waheshimiwa kwa hoja. Ni muongo na hii hali akisema yeye kwamba atawafunga watu, hawezi kumfunga yoyote, ni kujinasibu tu waheshimiwa. Mimi nimalize kwa kutoa elimu kidogo juu ya swala la upigaji wa kura. Elimu kidogo ya kambili mheshimiwa nilinde. Mimi niseme Watanzania wenzangu, tunakwenda kupiga kura Oktoba 25. Sasa kwenye swala la kupiga kura na penye pale pana utata kweli kweli. Unaweza ukaona mtu unaharibu kura yako bila kujua. Yaani ukienda kupiga kura pale kuna chumba kile yule mgombea. Yaani kwa mfano rais pale, ukipiga tiki ikiwa kubwa ikitoka nje ya chumba umeharibu kura. Unaelewa hicho kitu mheshimiwa? Yaani muelewe hivyo. Ukienda mtu mwingine unajua au ataenda kwa sababu tu hampendi kumuona Magufuli. Kwenye hapa anamuona Edo the Boss, hapa anamuona Magufuli. Kwa Magufuli kwa mtu anatoa lagu mkasi, anataka hata kumuona. Sasa unakuwa umeharibu hata mgombea wako. Jamani tuelewane. Kwa hiyo lazima muwe makini sana katika kuzingatia hilo wakati wa Oktoba 25. Ninawaambia yoyote akija akiwaambia Edo the Boss, Lowassa wenyewe anamuita ni mlafi. Jamani mimi nimetoka Arusha namjua Edward. Nyumbani kwake kule ukienda ni Ulaya Ulaya, mimi nawahakikishia hana njaa yule. Edward anajikamilisha yule mheshimiwa Lowassa yuko fiti kiuchumi. Wasiongee unafiki wakawadanganya. Mimi namaliza kusema Watanzania wenzangu, tuwaunge mkono sana Mheshimiwa Edward Lowassa. Atatuvusha kwa sababu mwenyewe anajiweza. Magufuli ukienda nyumbani kwake kule wazazi wake kule, choka mbaya nyumbani kwake wazazi, lakini Lowassa nenda mjini kwake kule Monduli. Nadhani Monduli mfanye mambo haya. Waheshimiwa, nimaliza kwa kusema mpigeni sana kula Edo the Boss, wenyewe wanamuita Edward Lowassa. Mpigeni kula sana Mheshimiwa Mario Milinga, ni jembe hapa pa Iringa mjini, pamoja na madiwani wake wote wakafanya kazi katika halmashauri. Mimi napenda kutoa ujumbe huu nikiwa kama mwakilishi wa vyuo vikuu nchini Tanzania. Kuna madudu mengi sana, michango mingi inakusanywa kutoka Marekani, haiwafikii wahusika. Waheshimiwa, nilisema tutalisema hilo, tutatangaza yote mambo mpaka kitapoeleweka. Hovyo hawa hawana aibu 25, tuseme basi.
DJ usio unalala, unanogesha kidogo. Ukiona watu wanashangilia naona.